Zote.
شافع القيامة نوري سلام عليك. أحمد نبي محمد، أحمد نبي محمد، يا شافع القيامة سلام عليك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul jalali wal ikram. Wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan wa alihi wa sahbihi ila alqiyam wa ba'd. Fayaqulu rabbul izzati wal jalal thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mabadiliko ya kifikra. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ndiyo logo ya hadhara hii. Ni mada inayoendana na wakati tuliokuwa nao, alamul ulama, globalization world. Ulimwengu wa utandawazi unahitaji akili iliyoshiba. Hatuwezi kusonga mbele kimaisha tukiwa na watu wenye akili mgando, na hasa Waislamu wakifikiria Uislamu umekuja kuhimiza kuswali tu, kufunga tu, kwenda kuhiji tu, akili zikaganda hapo. Na washukuru waandaaji wa hadhara hii chini ya ndugu yangu Alhabibi Malekela kwa fikra pana. Japokuwa nimealikwa upande wa pili, sikujua kwamba hadhara ina logo maalum. Nimeshtuka hapa inatajwa. Sisi watu wa pwani tuna lugha yetu. Pelege nyinyi huko mnamuita nani wewe? Sato eh? Ukimtia kwenye maji uweze kumfundisha kuogelea. Kwa hiyo siwezi kukosa la kusema.
Sallu ala Rasulillah.
Na nitakapoanzia mimi kwenye logo hiyo, mabadiliko ndio mfumo wa uumbaji wa Mungu. Usipokubali mabadiliko, tafsiri yake unakufuru mpango wa Mungu. Mwanadamu mwenyewe asili yake mabadiliko. Elimu inahitaji mabadiliko ya kifikra pia. Uchumi unahitaji mabadiliko ya kifikra pia. E bwana we, hata ndoa zinahitaji mabadiliko ya kifikra. Ni Adamu na Hawa tu tuliobakia sote tumekuja kwa mfumo wa mabadiliko. Nilianza na 14 Almu'minun. Tulianza na aya nambari 14 Surati Almu'minun, ikikuonesha wewe unakuja duniani asili yako ni mabadiliko. Unatakiwa uje uishi hivyo ambavyo ndiyo asili yako. Wataalamu wa sheria wanasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Vilikuwa ni vyakula na maji yakatengeneza mbegu. Mbegu ilihama ikatengeneza pande la damu. Mabadiliko. Pande la damu likabadilika likatengeneza mnofu wa nyama. Mnofu wa nyama ulibadilika ukatengeneza skeleton ya mwanadamu, mfupa ambao baada ya hapo Mungu sasa akauvika nyama tayari kwa wewe kiburi wa Buzurugwa uje.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Thumma khalaqna nutfata alaqatan. Tumetoka huko kwenye mihogo, mahindi, wali, ndizi, mihogo, nini kingi, vikatutengenezea nutfa, sperms. Hizo tulizitoa, hazikubaki kuwa mbegu tu, zilibadilika. Thumma khalaqna nutfata alaqa. Mabadiliko. Toka umezaliwa uko Buzuruga na miaka 40, ama badilisha upepo. Nywele zinahama kwenye mwili wa mwanadamu, hazina akili. Wewe mwenye akili wami? Si ndio huyu mkuu wa wilaya katoka wapi? Leo tunaye huko na hatodumu, atasogea kwingine, inshallah Mungu atampandisha.
Amin inshallah.
Wataalamu wa tarbia wanasema innal izzata fi nuqali, utukufu, heshima ya mtu inapatikana kwa kuhama.
Ya Baba, sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si huyo Muhaya yuko Mwanza?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kutunza ni sunna, ila silva ni bid'a. Sallu ala nabi. Asante Sheikh.
Tabasam ni ruhusa na ni sunna. Ndio hivyo bwana. Naam.
Ndugu Waislamu, tunapokutana katika hadhara kama hizi za Bwana Mtume Muhammad, tunatakiwa tuvune kitu kikatusaidie kwenye maisha yetu, ima katika mifumo ya dini, ima katika mifumo ya dunia. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya. Tulianza na nini? Dunia. Alafu tena wa fil akhirati hasana. Alafu ndio habari ya akhira. Kwanza dunia. Huwezi kupata pepo bila ya dunia, hakuna pepo hiyo. Pepo inatafutwa duniani. Fakhalaqna al-alaqata mudgha. Hizo zote hizo fa hizo zinafidisha atartibi watarahi. Kisha baada ya kuwa ile sperms ambayo ilikuja kuwa pande la damu tukaliumba likawa sasa nofu la nyama. Fakhalaqna almudghata idhama, alafu lile nofu tukalitengeneza sasa likiwa fupa. Fakasauna alidhama lahma, alafu ile mifupa tukaiveka nyama. Baada ya hapo, thumma ansha'nahu khalqan akhara, kisha nofu lile lililovekwa nyama tukalitengeneza umbile jengine. Ndiyo huyu Muharram Mziwanda mnayemuona hapa, katoka huko. Unabisha, unabisha.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wewe fundi wa visturi, fundi wa nguo, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu ametukuka kwa sababu yeye ametukuka, kwa sababu yeye ndiyo bingwa wa mafundi wote.
Swalie Mtume chap chap.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Sura hii inatufundisha mabadiliko. Mwanadamu lazima uwe na fikra za mabadiliko. Akili yako kwenye dunia yako, akili yako kwenye akhera yako, akili yako katika mafungamano na watu. Mpaka leo tarehe 14 inaingia mwaka huu, umeongeza marafiki wangapi? Una akili mgando, marafiki yako wawili tu. Haiwezi kuishi hivyo, huwezi kuendelea hata kiuchumi. Inawezekana huna mipango, lakini wapo watu wanayo mipango. Ungana na watu, badilika, ishi na watu upate mipango.
Allahumma salli wa sallim.
Wewe umeng'ang'ania tu hivyo ulivyo, kama pua uhami, huwezi kuendelea. Na Allah Jalla Subhana katika logo hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana mabadiliko ya kifikra. Nikakwambia kwamba mabadiliko ndiyo mfumo wa uumbaji wa Mungu. Mungu mwenyewe hakutaka tubaki tu kuswali tu muda wote, kuswali na kutafuta hela. Dini hii bila hela haiendi. Maiki hizi hela, taa hizi fedha, shughuli hii fedha, kila kitu hela. 77 qasas, 77 qasas. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya
Allahumma salli wa sallim.
wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Umetoka 14 Mu'minuna, njoo 77 Qasas. Ishi na garden ya Mungu Qur'ani. Khudh min alqur'ani ma yakfika ila ma yahumuka. Chukua katika Qur'ani kiasi kinachokutosha unachoweza, nenda kakitumie kwenye mambo ambayo yanakushughulisha. Mnakaa mtaani, kuna jambazi mmoja anasumbua na Qur'ani mnayo. Sizungumzii kuroga, msije mkaelewa vibaya. Kuna watu ndio tunasema lazima una mabadiliko ya fikra. Mwambieni Mungu, tunatawasali kwa kitabu chako, tuondolee huyu mtu ima dhati yake ama tuondolee fikra zake. Mungu anaweza akamuhamisha akampeleka kwa wezi wenzia akanaishi huko. Vinginevyo Mungu anaweza kumuhamisha kiakili tu akabaki hapa hapa, mkashirikiana naye msikitini. Mungu hilo ashindwi hilo. Sayajalu Allahu ba'da usrin. Kila jambo linalokusumbua mpe mwenyewe mwenye lake, mwambie mwenye lake, Mungu ndio ya kwake. Haya, hizi husda za kurogana kwa sababu fikra hazisafiri. Ungekuwa fikra yako inasafiri, huwezi kuroga mwenzio. Akili zimekufa, unaona ndio akili yako imeishia hapo, kwamba hakuna solution zaidi ya huyu kumpiga chuma. Akili zimekufa. Kabla hatujakwenda huko kwenye kasas, wale wasomaji wa maulidi mnaona walivyokuwa wakidanadana. Yule wa kwanza alianza kidogo na baiati, akaenda mwisho akatutupa akatupeleka katika Hijazi. Mabadiliko hayo. Ingekuwa maulidi imeanza bayati tu mpaka mwisho isingenoga. Kaja mwingine akasimama na bayati kidogo, akaenda kwenye sika, si ndio hivyo? Yale mabadiliko haiwezi kuwa kitu kimoja. Alwahidu la yukhtar. Kilichokuwa peke yake huwezi kumwambia mtu teua unataka ipi. Moja. Alwahidu la yukhtar, weka zaidi ya moja. Yule kasoma bayati, yule kasoma sika, yule kasoma hivi. Na vijana wanaosoma, ukipata fursa soma kwa shekhe zaidi ya mmoja. Kuna maneno mabaya kidogo, lakini chukua kama yalivyo, usitie irabu. Ukisoma kwa shekhe mmoja utasoma elimu yake na ujinga wake, utaondoka na vyote. Ukisoma kwa shekhe mmoja tu utasoma elimu yake na nini na ujinga wake.
Maanake inafika wakati Sheikh, mwanadamu yule ujue hajajiumba, kaumbwa. Inafika wakati ubinadamu unamjia, au ni tabu alifu kuita be. Unajua kwamba hapa Sheikh sasa huyu hii sio ilmu, huyu yeye. Alifu haiwezi kuwa be. Lazima uweze kutofautisha. Kuna maneno unayoona, kwa mfano kuna hibrun na habrun. Sasa kama huwezi kutofautisha, kama ninavyosema siku zote, kitambi na kitumbo, shida. Herufi ndio zile zile. Kuna hibrun na habrun, ni vitu viwili tofauti. Kuna Musa na Musa, kuna Musa mtu na kuna Musa wembe. Sasa hiyo ni singular. Sasa plural yake inakuwa nini? Musa ikiwa mtu, jamu yake inakuwa mawasi, ndio plural yake. Lakini Musa ikiwa kiwembe, jamu yake inakuwa Musa yati. Kuna baitun na baitun, kuna baitu nyumba na kuna baitu ubeti ushairi. Baitu ikiwa nyumba, jamu yake inakuwa buyutun, fi buyutin adhinallah. Lakini baitu ikiwa ubeti, jamu yake inakuwa abiyat.
Tumefika, wacha nikupigie nduru. Yala! Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Ndiyo maana tunakwenda nursery school, primary school, secondary school, tunakwenda mpaka tunakwenda university. Nini hicho? Mabadiliko. Huyu mzee ananiangalia hapa. Wewe ushasahau ulikuwa hivyo na mvizo. Mabadiliko haya. Na hapo siku zote wanawaambia taratibu waliokuwa mbali wasisikie majina, ushamaliza. Majina kashamaliza duniani. Mtoto, mkubwa, mtu mzima, mzee, kila kinachofuata marehemu.
Ewe Duba, wewe
Yameisha. Ndio mabadiliko, hatua hizo lazima upite. Usione raha tu kuitwa mzee ujue ushamaliza majina. Linalofuata hapo marehemu mzee Juma. Hakuna baada ya mzee jina lingine, Sheikh Masasi. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah. Sikilize Mungu. Badilika. Jitafutie fima, fi isti'ana, wasomaji wa balagha. Fi isti'ana. Jitafutie kwa kutumia fi aib alhurufu tatanawabu kama tatanawabu dhurufu. Tumia kile alichokupa Allah kujitafutia pepo.
Shekhe, chukua
Asante. Pokeleshe Masasi. Mungu akubariki bwana. Wala tansa nasibaka mina. Mabadiliko unaona? Usibaki kuswali tu. Wala tansa nasibaka mina dunia. Usisahau position yako katika maisha ya dunia. Idhaa jaa ikai kwenye sufuria. Unatakiwa uoe ustadhi, unatakiwa uvae vizuri. Ulimwengu wa leo sio ulimwengu tena. Ustadhi imamu kuvaa kanzu ina viraka, toka huko. Angalia maustadhi walivyopendeza hapa. Sasa kama ujishughulishi katika ulimwengu mwingine, una bukta, una chupi, una pensi, una kanzu, lakini bado kuna vitu vingine vinaonekana. Tutokeni huko.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Wala tansa nasibaka minad dunya. Unatafuta pepo, unatafuta dunia. Ukitoka hapo wa ahsin. Hiyo fi'li mutaaddi, wasomaji katika sarfu, hiyo fi'li ni mutaaddi, na mutaaddi inahitaji maf'ul, lakini hapo hakuna nani liifada umum.
Shonda karama hilo. Karama hilo.
Wa ahsin, fanya wema. Wa ahsin, patia. Anakutoa katika kuswali, anakutoa kwenye kutafuta hela. Wa ahsin, anakuleta katika mahusiano. Ishi vizuri na watu. Ukiwa shekhe, ishi vizuri na watu. Mabadiliko sio kwa sababu shehe unataka msiba uletewe barua. Mtaani kwako watu wanakufa, utoki ndani. We shehe, shehe gani wewe?
Tutoka kusoma Maulid Barzanji, msikilize Al-Imamu Jaafar al-Barzanji anamzungumza Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa yuhibbu al-fuqaraa wal masakin Wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wa la yahqiru faqiran adqa'ahu al-faqru wa ashwahu.
Sallu ala Muhammad.
Huyo ndio Mtume Muhammad, yuhibbu al-fuqaraa wal masakin. Hakuwa mbaguzi. Yale mabadiliko anaonekana yupo na vijana, yupo na maustadhi, yupo na mashehe. Siku hiyo anaonekana shehe yupo na masela, anaongea nao. Wale nao wanatakiwa msikitini masela. Bwana niambie shwanga dukina. Sasa wewe shehe unawatenga wauni, nani atawaleta msikitini? Wale wanatakiwa msikitini huku, wewe ukai nao unawaona kinyaa. Marofa masikini Mtume alikuwa anawapenda, si kuwapenda tu, wayajlisu maahum. Fika wakati anakaa nao, anakula nao story, wanakunywa wote alkasusi mujarab. Wayaudu mardahum, akipata fursa, kuna mtu kasikia anaumwa, anakwenda kumtambua hali. Huyo ndio Mtume Muhammad. Mmoja kaondokewa, wayushayyi'u janaizahum, anashiriki maziko, anasindikiza jeneza na yeye yumo. Shia wa hivyo, viongozi wa serikali mu hivyo, sio ofisini tu. Hawa watu wenu kaa ofisini nazunguka tu, mtaani kwako watu wanafua, uko bize na serikali. Itafika wakati mtarudi mtaani, mtazeeka, lazima mstaafu. Mkistaafu mnarudi nyumbani. Kuna watu washiriki maziko, wakifika anatafuta kitabu, anaandika jina, katoa 2000 kaondoka. Na wewe ukifa watu watoa buku wanaondoka, si ndio hivyo? Wakama tadinu wayushayyu janaizahu. Tena Mtume alikuwa wala yahqiru faqiran, alikuwa hambezi hamdogeshi fakiri yoyote. Tena fakiri mwenyewe adqahu alfaqru wa ashwa, ule ufukara umempiga umemchakaza kiasi kulia ana ndala ya bluu, kushoto ana kijani, lakini bado Mtume akikutana naye anampa mkono, anakumbatiana naye. Tajiri wewe, mfanya biashara wewe, ustadhi wewe, shekhe wewe, mtu wa watu. Wanawaambia vijana wangu pale tunasoma soma ana au na nawaambia hivi, uungwana ndiyo silaha ya Muislamu, na kushiriki mambo ya watu ndiyo mwaliko wa mambo yako. Wakati mwingine unaweza kutumia nguvu kubwa kualika watu, wakati mwingine dawa yake ndogo tu, wewe shirikia watu tu. Ukiwa na lako watakuja wenyewe, si yule bwana mtu wetu, si yule bwana mtu wetu. Na ukiwapigia simu, ukiwaandikia message, ah, jamani mtu wetu, na yeye kila mmoja anakuwatalishi kwa wengine. Kuna watu washiriki mambo ya watu, wanategemea pesa zao watununue. Shiriki mambo ya watu, nenda kwenye mambo ya watu. Ndugu yetu huyu kijana wetu Ustadhi Marekera, si tunamtumia kila mahala, msidhani wa kwenu tu. Mpaka si Dar es Salaam tunamtumia. Juzi tu alikuwa Dar es Salaam kwenye shughuli chungu mzima, anakuja tumia pesa zake, anakuja. Sasa anakutana na mtu mmoja fedhuli, akimwalika anasema, shehe, mimi siwezi kuja mpaka unipe nauli. Marekera kujitoa kote huku, wewe hutaki kwenda mpaka akupe fedha, basi itakuwa shida. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa kaongopa. Maana alichosema Mtume, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, si tumeumbwa kumpenda anayetufanyia mazuri. Lazima umpende, usiwe kama mchawi.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad
Wanasema Sheikh Musa, mchawi unamwali, anakuja nyumbani kwako, unampa chakula, unampa maji ya kunywa, unampa maji ya kuoga, unampa kitanda. Saa 9 usiku anaamka na kuroga ndani mwako humo, na asubuhi anasubiri nauli kutoka yule aliyemroga.
Nikae chini, muda hautoshi. Nikuombeni sana, mada hii inatakiwa, yani ingekuwa ndio mimi niseme kwa huku, inatakiwa irudiwe hata shughuli nne. Tuamshe akili zetu watu wazima, lakini tuziamshe akili za watoto wetu. Ulimwengu wa sasa si ulimwengu tena wa kuwa na mchezaji anapiga mguu mmoja. Si ulimwengu wa kichuya.
Sallallahu ala Muhammad.
Huu ni ulimwengu wa kutengeneza wachezaji wa miguu yote miwili, kinaya. Na kusudia si ulimwengu wa kuwa na mashehe ambao wanajua elimu moja. Sisi tulishakosa watoto wetu, wapwa zetu, sekula wasome na dini. Ndiyo Mtume Muhammad na mabadiliko ya nini? Tukienda tukimpata mkuu wa wilaya, isifike wakati tunampa maiki anasimama kutusalimia, tunacheka sote, salamaku. Unatafuta kasemaje huyu? Kumbe ndo katoa salamu, mpaka salamu hawezi. Alafu mnatamba Waislamu tunao watu serikalini. Mnao watu hawa kina salamaku hawa? Hao wanaosema kama alivyosema Bwana Mtume, kaona kwenye kitabu cha Kiswahili SAW ndio sallallahu alaihi wasallam, hawezi, kaona vile na kahifadhi hivyo hivyo. Mtume kasema SAW. Tutengeneze watu wa kuja kulijenga taifa letu walioleleka kimaadili madarasani, lakini pia wana elimu. Ndiyo mabadiliko ya kifikra, sio kwa wewe kukosa sekula umeridhika. Wanao je? Inawezekana yale maombi uliokuwa unaomba Mungu kakupokelea, lakini kaona wewe hufai, kakuwekea kwa mwanao huko, mtoto wako, mjukuu wako, yale yote uliomba anaenda kumpa yule. Samuandae aje kupokea ile midua uliyokuwa unaomba siku zote, baba na babu. Acha watoto wacheza gololi tu. Angalia sauti nzuri za kuimba kasida, basi waishie kwenye kasida tu. Aljannatu wa naimua saadulima, kaishia hapo saadulima. Tunakwenda wapi? Tuangalie tunakokwenda. Wanaposema wataalamu alamul aulama, globalization world, ulimwengu wa utandawazi, ni kinayatun anil maarifa. Kwa balagha wanasema ni kinaya, kilichokusudiwa ni ulimwengu wa taaluma. Ndio tunaposema ulimwengu wa utandawazi, maana yake ulimwengu wa nini? Taaluma. Sisi Waislamu tuko wapi? Namna tunavyokichezea kitabu cha Mungu, tunavyokielewa, kilivyokuwa kigumu kitabu cha sikudanga. Qur'an ngumu. Qur'an si Biblia mjomba, ilivyoandikwa ndo vile vile. Kwenye Kiarabu unaweza ukaona kala kasema, wakati mwingine kala amelala mchana, minal kailula.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam.
Dakaktu albaba hatta kallamatni falamma kallamatni kallamatni. Kiarabu. Kuburuna tubna kabla an tubna ya laitaha tubna ba'da an tubna. Sasa Qur'ani ngumu, si tunaelewa, inatushindaje hii yes no? Elimu haihitaji hata udhu. Tumekosa sisi, basi watoto wetu tuwarithishe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tusaidieni kwenye mahafali zetu, muje sana na mtuambie, mtuamshe. Tumieni nafasi alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana ukuu wa wilaya huu ikawa sababu ya kwenda peponi. Huu watu wanaona kama jambo la kawaida, atafuta hela, akatumia nafasi yake kuijenga jamii kwenye maisha yao na dini yao. Unakujikuta unaenda wapi? Peponi. Hata mkuu wa wilaya ndio katumia vizuri nafasi yake, wala tansa nasibaka, katumia nafasi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atudumishe katika kheri. Mwenyezi Mungu azitengeneze nyoyo zetu, atuondoshee husda kwenye nyoyo zetu, atupe maarifa ya kweli ya kumjua yeye na kumfahamu Bwana Mtume Muhammad. Tupendane mapenzi ya kweli. Yale ambayo huyajui kuwa tayari kwenda kusoma kwa mwenzio. Acha kiburi, usibishe usichokijua. Usichokijua kaulize kwa mwenzio, ndo mabadiliko ya fikra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.